Bwana safi, time yako nyingine pendwa kabisa ndio hii hapa. Kipindi hewani Jicho la Mastaa. E bwana, kama hivi nakwenda kuanza. Angel TV iko ready like now. E bwana, mgeni wetu wa leo siku ya leo mpendwa mpya kabisa wa Tanzania wanamjuaga, au sio bwana? Twende kihivi. E bwana blaza, mambo vipi mzee?
Bana kama kawa vipi?
Safi mzee, inakuwaje blaza Simple Kingdom?
Bana sana harakati ni gani?
I say harakati ni kama kawaida mzee baba, au sio mwanangu? E bwana, mgeni wetu wa leo ndio kama ulivyomsikia huyu jamaa anamuita Simple K ni King from TDM pande za Nyanda Kusini. Tuko naye siku leo ndani ya Angel TV na kipindi leo ni kama hivi, nakwambia Jicho la Mastaa. Star wetu wa leo utamuita Simple Kingdom. E bwana, baba Simple K, mzee tunasema sana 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 wote na kampani nzima na crew nzima kila zake, sio kamera na mastudio. Karibu sana Angel TV mzee.
Bana fresh, shukrani.
Unajisikiaje kuwepo maeneo mazingira kama haya mzee?
Bana mimi najisikia poa, kwa free, safi.
Okay, asante baba Simple King anasema yuko free sana kufika mazingira ya Angel TV and then kipindi kama hivi tunakianza bwana. Hii hapa hatufiki mbali wala hatufiki restriction yoyote, lazima tupike habari kwa sababu leo today tuna application na wewe hivi. Baba Simple Kingdom, ni vitu gani yani ambapo basi maybe kabla hajafika mbali sana ambapo leo Watanzania na kutazama sasa hivi Angel TV ukawaambia wakapata kujua ni vitu gani vizuri ambavyo unavipenda yani vipo kwenye muziki?
Yani vitu ambavyo vya kuambia wao, yani in short siwezi kuongea mimi huwa zinaongea kazi zangu. Kwamba kama unavyojua ninavyofanyaga, unajua kazi unazozipata kwa wakati, midundo ilikuwa imekaa kwamba wategemee midundo mingine mikali zaidi ya hii ya mwanzo. Yani kwamba safari inaendelea, hakuna kurudi nyuma. Sio jua tena full kukaza, yani hasira.
Okay, yani kwamba vitu ambavyo unaviona ndio vitu unavyopenda, lakini issue ilikuwa ni hivi, yani katika maisha yako ya muziki, hicho kitu ambacho unafanya okay, mimi nafanya muziki kwa sababu au vitu, kuna vitu vile vinashawishi mimi nikapenda muziki, ni vitu gani? Kama okay, kuna kitu ambacho kinakuvaisha kinakuvuta, au maybe wewe unapenda kuwa na mafansi, maybe unapenda kuwa na nini, yani ndio kitu ambacho maybe wengi wanataka kukijua.
Okay, yani kuwa na mafans hiyo si kidogo sijaelewa. Niko na
Yaani hivi unapenda muziki kwa sababu gani? Kwamba una kulipa vizuri au unakupa wa ndugu au unafanyaje? Yaani kuna vitu gani ambavyo unasababisha unapenda muziki today?
Okay, mziki kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa hii talent ambayo kanipa, maana kuna watu wengi sana wanapenda kuwa kama mimi au kuwa kama msanii fulani mwingine, lakini hawajapata hiyo chance, na wengine talent hamna kabisa, lakini wanajaribu kusurvive, kupambana hivyo hivyo, upenyo.
Oh yeah.
Namshukuru Mungu kwanza kwa kipaji alichonipa na kibali, kwa sababu Watanzania wamekubali kazi, mshaelewa.
Yes.
Sio kazi ndogo. Namshukuru Mungu kwa maana wengi wamekufa, lakini tuko hai hivyo tunazidi kusurvive. Namshukuru Mungu. Issue nyingine ni kwamba mimi mziki na upenda mwenyewe kutoka moyoni, in short, na hii interest yenyewe ya mziki, na enjoy sana kufanya mziki, pamoja na kwamba ni kazi, kuna changamoto kibao, but na enjoy kufanya mziki, napenda mziki, I'm music, yeah.
Okay. You are so musician, na sio waya. Bwana Simple K kwamba muziki anapenda kwa sababu inampa talent nyingi za kutosha. And then kama sio hivyo tu kuna vitu vingine ambavyo vinamfanya anapanuka kubwa kuliko, au sio bwana? Lakini mimi pia nataka niulize kitu kingine, maybe sio kupenda tu. Bwana Simple K, kitu gani kingine maybe ambacho upendi kwenye muziki wewe ukipendelea ni kinakuwepo ila wewe unaishi kwenye muziki ila wewe ukipenda kwenye muziki ni kinini?
Kitu sipendi kwenye music, makiki makiki ya kishenzi, unajua. Yaani game imekuwa na makiki makiki from nowhere, yani watu wa bila kiki hizi, wengine kwamba mziki hausongi. Yaani ishafika sehemu watu wanaamini kwamba game bila kick haisongi, kitu ambacho sio. Mimi naamini katika uwezo, naamini katika kazi nzuri. Lakini sasa mziki umegeuka, umekuwa kiki, kwamba bila kiki, bila kukiki hatufiki. Sasa hili ni tatizo, ni kitu ambacho sipendi. Yaani ingekuwa kwamba ni mimi mwenyewe nafanya maamuzi au nafanyaje, yaani nisingekubali kabisa hii kitu. Mimi ningependa watu wafanye game kwa nguvu, watumie nguvu kubwa kufanya mziki mzuri, then na kupush. Hizo kiki kiki za mimi na kazi zinazingua hivi, kiki kiki zinazozidi zinazingua, hicho tu. Sipendi hivyo.
Okay bwana, Simple K anasema yeye vitu ambavyo hapendi kwenye muziki, mojawapo ikiwepo ni kwamba ile kujisemesha, ni kwamba kikikiki mimi unajua na mimi nani mara si mimi na nani nini nini. Simple K vitu haelewi, au sio bwana? Lakini pia usisahau bila kusita ukanicheki hapo chini MC Chada kwenye namba yangu au jina la Chada kwa chini kuna namba yangu hapo inapatikana. Wewe nitumie SMS au ni comment niambie swali lako au nimuulize nini Baza Simple K, niko naye siku leo mjengoni, lazima tumalizane naye, au sio bwana? Issue nyingine kwa Baza Simple K ambayo nataka kumuuliza kuanzia sasa hivi hapa ni hivi. Hivi Baza Simple, ushawahi labda kuandikiwa nyimbo na mtu au kununua idea yoyote kwa mtu yoyote?
Hapana, sijawahi. Sababu sijawahi. Alafu kwanza nahisi siwezi kufanya kuwa free kwenye hiyo ngoma. Sasa mimi naamini sana katika uwezo wangu, yaani hisia zangu naziheshimu sana. Kwa hiyo bwana, nataka nifanye mwenyewe kitu changu nachofanya, naandika mwenyewe, nafanya mwenyewe, labda mtu aje aandikiwe na mimi. Sio mimi niandike.
Oh yeah, wewe safi sana. Wewe Simple K anakwambiaje? Na hawezi kununua track, hawezi kununua mawazo. Ile mawazo yake drastic 100% anayaamini. Sasa je, unakosaje kwa mfano kumsikiliza jamaa? Unaona Simple K yuko hivi. Sasa hivi hapo mwanangu tutupe burudani kidogo tu. Hapo then bibaki nikirudi ni maswali na star kama kawaida. Wewe Simple K tupo Raza na Bull live ama nini bwana? Hapo nikibaki na kupeleka show maswali na star.
Okay. Yep. Nimetunukiwa upole na unyenyekevu moyoni, ingawa sometimes naonekana mkaidi machoni. Thamani ya maji siku zote huonekana jangwani. Siwezi kusema yote, siri yangu moyoni. Nishakula kiapo nitakutunza zaidi ya mboni. Hold me tight nawe, kwengine sitamani. Nishakula kiapo nitakutunza zaidi ya mboni. Hold me tight baby, kwengine usitamani. Aha, my baby, kwengine usitamani.
Twende wewe. Oja.
Kwengine sema nikwambie navyojisikia juu yako mie.
Wamwita ki?
Hey my baby nihurumie.
Hatari.
Ah, ah, ah.
Noma sana, noma sana.
Yeah.
Wale, unakosaje hivyo? Wale, asante. Tanzania, umwita Simple K anakwambia basi ngoma inaitwaje?
Mukwano, Mukwano.
Inaitwa Mkwano. Si satai sana. Bwana, kama umesikiza ngoma ya Bati ni live chorus inaitwa Mkwano. Like now wapo ingia YouTube mcheki Simple K Kingdom, unaweza kuperuzi kwa mitandao yote ya kijamii ukampata basa basa, au sio bwana? Lakini pia hivi hivi pia tunaendelea na maswali yetu kama kawaida, maswali na star. Star wetu leo ni kama yeye hivi tunavyomuona hapo mbele, Simple Kingdom, au sio bwana? Iko hivi basi Simple K, SMS ambazo zinaniingiza hapa kwa washikaji wa dawa na mjaja. I say basi anapendeza. Labda umwambie tu hongera sana basi, hongera unapendeza.
Naye bana, shukrani.
Labda nifikishe nishie mnafiki, unajisikiaje?
Na fresh na fresh.
Okay, basi anapendeza. Sasa maybe issue ya mwisho ni kama kupendeza kwako basi, maybe kuanzia chini mpaka juu basi, inaweza kuwa kwa maximum ya kadirio bila kubeti. Unavaa kiasi gharama shilingi ngapi yani ile upendezo wako wote huo?
Da, hiyo chini ya carpet kidogo.
Yaani huwezi kukadiria kama basi unavaa kiasi cha shilingi ngapi, bei watu kama kiki hiki nanunua shilingi ngapi, hiki shilingi ngapi, shilingi ngapi?
Yeah, kwa mtu anayejua code, anajua code ni nini na mtu katupia kitu gani kwa wajanja, anakuwa kabisa ashajua mnyamwezi kala bei gani. Yaani mimi sina haja kwanza kuongea mara bei fulani, no. Yaani mjanja tu anakuwa anajua hii kitu bei gani. Haijalishi hata kama ya wapi ya wapi, but hivyo yani siwezi kuongelea cost price haya.
I say asante. Basi Bukela kwamba hiyo basi hebu anapendeza, anakushukuru sana, hongera yako pia kwako pia umwambie kumpendeza, lakini hawezi kukupa ile tu kodi kama navaa shilingi ngapi, kwamba ukamjaji kwamba kama ni kalaki mbili tu kalaki tu simpokei na yeye bwana anapendeza sana, inakuwaje sio good. Bwana asante simpokei yeye. Mimi bado niko na wewe basi yangu today nasema kipindi hewani ni kwamba nini? Angel TV lazima tumalizane na wewe. Karibu sana studio na bado mpaka hivi ni hivi. Basi simpokei. Mimi nakumbuka binafsi kabla sijaanza kuona hizi kazi nini na nini, nikaanza kufuatilia, ulikuwa una crew hivi, ulikuwa wewe and then ikaja pia ukana kama J4 na watu wengine ambao siwajui, ulikuwa kama crew. Vipi basi, bado upo kwenye crew au nao unafanya kazi zako mwenyewe?
No, mimi nafanya kazi mwenyewe kama solo artist. Yani nishawahi kuwa na crew nyuma, lakini kutokana na itikadi tu za mambo fulani hivi tulikuja tukawa separated kidogo, mchizi akawa sehemu nyingine na mimi nikawa sehemu nyingine, kwa hiyo tukashindwa kuwa close kufanya kazi kwa pamoja, but mwisho wa siku pia tutakuja kufanya, sio kwamba ni mwisho. Yani crew kama crew ilikuwepo na ilikuwa sio crew ya masharti. Unajua kuna crew zingine kwamba mnawekea na matabaka kwamba mwanangu, si lazima tufanye hivi, utakiwa kufanya hivi. Yani crew yangu mimi haikuwa na masharti yoyote kwamba mwana anaweza kufanya ngoma mwenyewe na mimi naweza nikasimama mimi mwenyewe nikafanya ngoma zangu. Kwa hiyo inatusaidia kunaweza tuka mute kazi za pamoja, tukaanza kuachia kazi za mmoja mmoja. Kwa hiyo najua tutarudi tena kama vichwa. I think unaongelea vichwa mimi.
Okay, ya hapo umenifungua mzee. For sure ilikuwa inaitwa Vichwa, nimekumbuka for sure. Yes, jina ilikuwa ni Vichwa. Basi okay, kwa hiyo tatizo kubwa ambacho kilichotokea kwenye kundi la Vichwa nyie ilikuwa nini? Kwamba okay, kila mmoja hakuwa serious na group, au mlikuwa mmekosa management, au mlikuwa mnajiongoza wenyewe wenyewe mkashinda, kwa mmoja akawa anavimba kivyake, au ikawaje? Tatizo ni nini?
Issue sio management in such, lakini ni muda, unajua tunajaribu kwenda na muda. Kuna kipindi makundi makundi, ungekuwa kufanya kazi ya makundi kwa kipindi kile kidogo makundi yalikuwa na nguvu. But now tumeona sio mbaya kila mmoja akifanya kazi peke yake. Hakukuwa na ugomvi, hakukuwa na beef yoyote, hakuna alomvimbia mwenzake, bali tumeamua tu kufanya hivyo. Nafikiri soon tutarudi tena kama Vichwa.
Kama Vichwa, okay. Asante bwana Simple K ananiambia bwana kuu lile bwana lipo, lakini ni kwamba tu ni kutokana na kila mmoja na utayari wa kazi ile kufanya, kwa maana kwamba yani kama leo mimi nikiamua kufanya kazi nafanya, ilikuwa hakuna vipingamizi wala nini. Kwa hiyo wale wote walikuwa wanajiuliza bwana ile kundi ya Vichwa iko wapi? Bwana Simple K ameshatuambia tayari ile kundi itarudi na itafanya kazi yake kama kawaida. Kwa hiyo wazee wengine swali kupitia hilo swala lisije. Wewe cheki sasa hivi hapa hapo chini uniambie Chada bwana Simple K muulize jambo fulani au mwambie kitu fulani au unataka nini kupitia na swala lako lote hichi kipindi Jicho la Mastaa tuweze kuambia, sio bwana. Lakini kubwa kuliko sasa hizi nakuletea hii hapa inaitwa Pita Tupita na MC Chada ambaye naenda kuongea naye ni Simple K vile vile kama kawaida. Bwana Simple K, hii hapa inaitwa Pita Tupita na MC Chada. Brother, ushawahi kufuta namba ya mtu wako wa karibu alafu kichwani umeishika?
Hayo ni uchizi sana, wewe inatokea hiyo. Sasa nikishakumbuka kama kichwani nimeishika huwa sifuti, huwa naisave mara tatu kwa hasira. Narudia kuisave majina tofauti tofauti mara tano mara sita.
Yeah, unaongezea.
Maana si
Wewe. Asante. Wamita Simple K anasema hiyo ni uchizi. Huwezi kufuta namba ya mtu kwenye simu tu afu wakati kwenye kichwa umeishika. Sasa unafutaje kwa mfano? Baada Simple K, bwana, hii hapa ni hatua nyingine pia ambayo nakwenda kuenda nayo, ambayo labda unaongea na basi hapa kabla hajafikia tamati au kuruhusu watu kaendelea ku comment na judgment zao, nataka niongee na wewe. Basi game yetu hapa chini tunazungumzia nyanda za huku kwetu kusini. Ipo kama haipo hivi. Wewe unadhani changamoto yake ni nini hapa? Changamoto ni kwamba wasanii au za media au wasanii wenyewe pia mwelewane. Tatizo liko wapi?
Nafikiri kutokuelewana kwa wasanii hiyo inatokea sehemu yoyote ile. Na kama ushawahi kuhisi kitu kama hicho pande hizi, sio pande hizi tu. Hivi vitu huwa vipo sehemu zote. Na issue ya kukwamisha game, kwa nini game aliendi afanyie namna gani vipi? Hii issue ni ya nahisi management. Hisia zangu.
Okay, kama ni management ndio wanasababisha vitu viendi mbele visonge, sio? Okay, tatizo kubwa ni kama kuanzia kwenye upande wa kumanage hiyo, yaani kwamba kuwa na mtu mwenyewe anasimamia kazi zako, si ndio brother? Okay, basi sawa. Simple K bwana anasemaje? Usione kama game ya huku nyanda kusini haiendi mbele wala haitembei. Issue kubwa kwake ambayo binafsi anaweza kapendekeza au kuona kubwa kuliko ni kwamba issue ni ya management, kwamba akapata mtu mwenyewe akawa anamsimamia muziki au akasimamia muziki wa mtu fulani akaupush kwenda mbele, si ndio baza? Okay, basi kama ni hivyo, basi mameneja na watu wengine wote wazito mnaosikiza kipindi hiki hapa cha Angel TV na kipindi hewani Jicho la Mastaa, unaweza ukajudgment chochote kile au ukatafuta kupitia namba hii hapo ya MC Chada, ukatoa wazo au ukanishauri ili niweze kufanya nini, yeye ukanishauri, au sio bwana? Okay, asante. Lakini pia kubwa kuliko basi Simple K, basi wewe ni mtu mkubwa binafsi, inaweza kusema hivyo kwa sababu umetembea, au sio bwana? Yaani umetembea kwanza, umefanya kazi na Grace, si ndio?
Yeah, sana.
Umefanya kazi pia na Mr. T Touch.
Yeah.
Okay brother, kwa ufasua umeshatembea mikoa miwili au na zaidi na zaidi, na mbali na hao na wengineo kibao. Hivi kuna tofauti gani ya kuandaa au kutayarisha kazi za muziki ambazo ni nzuri kati ya kwa mikoa ya wenzetu DSM na hapa kwetu Green City Tanzania Mbeya? Kuna tofauti gani ambazo umeshatembea umeziona hizo ni nini?
Kama nilivyoongea mwanzo, yani nikiongelea management naongelea issue nzima ya kupush mziki wa msanii. Kupush mziki wa msanii sio kumlipia tu pesa media kwamba ngoma ipigwe, na I mean kumpromo peke yake. Ni pamoja na kufanya kazi katika studio zenye ubora. Namaanisha ubora na umaanisha mimi sio kwamba huku pande hizi au mikoani hakuna studio zenye ubora, kwamba hakuna producers wakali, wapo na wanatoa vitu vikubwa tu vikali, ila sema connection. Connection, nikiongelea connection Tayari nakurudisha Dar es Salaam. Tunapoongelea Dar ndo kuna kila kitu pale. Yes, yani pale unakutana na directors wakali, unakutana na media zote pale ambazo zinaweza kumtoa msanii. Kwa hiyo kufanya Dar ubora upo kwamba ndo jikoni na ndo kuna kila kitu pale. Kila mtu anaangalia Dar. Ushaona? Japo huku wapo, mikoa mingine wapo, lakini wote wanaota Dar. Anataka afanye kazi nzuri azisogeze Dar.
Yaani lazima atembee ende mjini.
Lazima aende mjini. Kwa hiyo pamoja kwamba tunafanya kazi, tunafanya harakati, lakini bado tuna fight kutobolea Dar. Huku inachelewesha sana, japo hatuwezi kutumia tu ile kuforce. Unajua kila kitu ni muda, kila kitu ni muda.
Time.
Na time, time, time. Ukienda na time unafika kwa wakati na unafika hujachoka, unafika ukiwa na nguvu kubwa tu ya kuendelea. Tofauti leo umetumia nguvu kubwa afu ukifika unaona umetumia nguvu kubwa, umetumia muda mwingi, una give up.
Mambo yanakuwa kama yuko tayari, au sio?
Unashakata tamaa.
Okay bwana, Simple K nakwambiaje bwana, connection ndio kila kitu, yani hata kufanya nini ukawaza nini, ile ukishakuwa na connection lazima utafika sehemu fulani ambayo wewe unaweza ukafikia, au sio bwana? Lakini bila kusahau pia kubwa kuliko ni kwamba hivi Simple K ashafanya makubwa na mpaka sasa hivi hapa anaipo kwamba ana makubwa ambacho pia anaweza akatuambia. Binafsi mimi nachokiamini kwa hapa kusini sio Mbeya tu, mpaka huku nyanda za kusini Tunduma tunaweza mpaka binafsi tunaongea na yeye, maybe anaweza kawa na wazo Simple K akatuambia tufanye nini au kipi kifanyike, maybe wasanii wa Tunduma na Mbeya Green City waweza wakawa na umoja wa kufanya kitu wakajulikana, au ngoma zikaenda kuliko ambavyo zinafikiria. For sure zimeenda, lakini sasa jo, yani kwamba zinanyata hivi, yani zinagusa hapo zinarudi. Uongo basi.
Live, live.
Okay, so kwa siku unaweza kutuambia ni kipi ambacho tukifanye maybe ile ngoma zile zinaenda, Watanzania wote wakatupata kabjua Simple K for real, huyo hapa mzee wa hela za manyoka, mzee heshima ba, si ndio wewe basa? Okay.
Issue ni kwamba wasanii tunatumia muda mwingi kujitafakari, I mean kuumiza vichwa katika kabla hujaachia track mwenyewe kwanza unavyoandika, yani tusiwe na ile kurahisisha tu kwamba nataka tu naweza, naingia studio fast anafanya ngoma.
Yeah. Kumbuka vitu.
Tujaribu kukaa kuandika vitu ambavyo ni una compare na wasanii ambao wako mbali, wako mbele yako.
Yes, wenyewe umeandika nini na ufanye nini?
Compare misali, sio simaanishi kwamba ukopi, no, yani compare tu kwamba inaweza ukitoa ngoma yako itasimama na ngoma fulani ambayo ina trend sasa hivi, ina kick sasa hivi, yani hivyo kwamba tujaribu kwenda na muda, yani tufanye vitu vikubwa.
Idea, mawazo kwa wakati.
I mean kuanzia tu unavyoandaa ngoma studio, yani tuwe na ile serious katika kuandaa ngoma yenyewe, unavyoiandaa ngoma, iandaliwe ngoma iwe kali, yani tutumie nguvu katika kuandika muziki mzuri, kufanya muziki mzuri, mazoezi pia ya vocal. Vijana mimi naona wengi nakuwa, afu tusijitie stress na madawa, ushaona madawa, tujiweke mbali na madawa, stress, madawa, mihadarati, hivyo vinatia stress isiyokuwa na, unajitia stress ambazo hazina mpango, hazina maana, zinaua.
Yeah, sure, kansa vitu fulani. Chuma kumbe nondo tu.
Wengi tumewaona wameferi hivyo.
Okay, asante. Lakini kwa mwisho wa siku akishaingia kwenye vishawishi wanakuwa wanapotea, au sio? Asante bwana Simple K anatoa deduction moja ambayo kama kwa mtu yote anasikiza TV sasa hivi Angel TV, na kuambia kama kijana, yani jitie nguvu zingine kwa namna yote, ila pia usishawishike kuingia kwenye pande au habari ya madawa ya kulevya kwa sababu tu inakupoteza, au sio bwana? Ile kubwa kuliko ni kwamba siwezi kumwacha hivi hivi, au sio? Simple K tuko naye siku ya leo hapa leo bwana. Mimi hapa ndani juzi kati nilikuwa kama na mgeni wangu mmoja hivi akaniambia hapa Tunduma hakuna top zaidi yake. Wakati mimi najua hizi discussion watu mambo fulani wanasema Simple K ndio Tunduma ya kwaka hii. Wewe unachukuliaje huo msemo?
Ya, huo msemo kwamba mtu
Top ni nani yani? You angry yeye anajiita top. You what do you get about hivyo?
whatever, mimi siwezi kujaji mtu anasema yeye ni nani, hiyo mimi sio kazi yangu.
Okay. Unachoamini yeye ni top au wewe ni top tangu umeanza game yako ya muziki?
Top, kuna top nguo, kuna top kuwa juu. Sasa sijajua anamaanisha top gani, lakini mimi ninavyojua mimi ni kwamba mimi nawaachia mashabiki ujaji ukitoka.
Yeah. Okay, kwa hiyo sio top nguo, sio top basi iko hivi. Yaani top mtu ajiona kama yeye ndio kila kitu. Yaani hapa Tunduma kama ameanza yeye au ameanza wewe.
Na ni sawa, inawezekana yeye anajiona hivyo. Sasa mimi siwezi mimi kujaji, mimi nafanya kazi. Mimi nafanya kazi kali, watu watajaji. Na akiweza afanye kazi kali tu, acha kazi ziongee na watu.
Yaani kama top hiyo top kweli.
Acha kazi ziongee. Mimi siwezi kuongea. Mimi siwezi kuwa proper.
Okay. Hapo kuna sio.
Asante bwana. Bwana, Simple K, mimi nataka nimuulize swali moja la kizushi ambayo binafsi mimi kama Chada naweza kuongea naye hapa time hizi hapo, si bwana. Simple K, tangu unaanza game hapa Tunduma, labda ulimkuta nani, yani kabla wewe hujaanza ukamkuta yeye anafanya music?
Kwanza mmenikumbusha mbali sana. Kuna mwanangu mmoja, rest in peace, Lakson.
Marehemu yani.
Jamaa ashakufa huyu.
ICLP baba. Yes.
Huyu bwana alikuwa anani-inspire sana enzi hizo. Jamaa alikuwa anafanya mziki mzuri sana. Alikuwa anachana pia, alikuwa anaimba. Sema ndo Mungu kampenda zaidi, yupo.
I say tunashukuru basi huko uliko pia nasema asante kwa sababu tu umetuachia nyota, umetuachia kitu ambacho tuko nacho siku ya leo hapa Jicho la Mastaa Simple Kingdom, Weke Blanga Blanga Dabla sio bwana, ndani ya nyumba ile mjengoni Angel TV, kipindi wani Jicho la Mastaa. Lakini pia hii hapa kubwa kuliko Simple K, una ngoma mpya baza?
Ya, kazi mpya ipo na tayari nishaiachia, ipo YouTube katika channel yangu pale. Cha kufanya ni kwenda kusubscribe pale, maana kuna kazi nyingine naachia soon.
Okay, so soon kuna ngoma nyingine mbali na hii mpya nyingine ambayo nataka leo itambulishe.
Naachia nyingine tena.
Okay, ngoma ya leo inaitwaje?
Ngoma yangu inaitwa Ndere.
Ndere. Hey, Ndere mganga au ndere nini? Ndere, ndere, ndere.
Ndere hizo hizo za mganga.
Wale mganga Ndere kama nakuona hivi bwana, ngoma hii hapa track ni song from Simple K, anatuambia leo na ngoma mpya ambayo anataka kuitambulisha hapa ndani. Bwana, kwa hivi bado tuone, tupe kidogo tuone Ndere ni nani humo ndani.
Okay. Ni mimi nilipewa mamlaka ya kuwika kwako zaidi ya jogoo. Nitunze moyo wako majuzi, jana, leo, kesho mpaka mtondogo. Umegeuka ngawila, skoni umeyeyuka, moyo umeuachia zogo. Mfungaji kawa beki, umemzidi machenga, tik-tak kanzu tobo. Umekiacha kiwiliwili, umesepa na moyo wangu pia akili.
Twende we.
Ndo bavu wangu wa pili.
Hatari sana.
Umekiacha kiwiliwili, umesepa na moyo wangu pia akili.
Mama.
Wendo bavu wangu wa pili.
Yeah.
Nina moyo wa nyama sio wa chuma, zaidi ya suma kumeng'ang'ana, najaribu kusahau inashindikana baki.
Tena. Sema. Noma sana wale.
Na moyo wa nyama sio wa chuma, zaidi ya suma kumeng'ang'ana, najaribu kusahau inashindikana bado hautoki.
Wesa. Masha. Tacho man.
Kila siku napiga ndere, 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 ndere,
Ndere, ndere, twende. We ndere. Ndere, twende.
kila siku napiga
Ndere, mama, ndere. Ndere ati sema.
ndere, ndere.
Wale zaki. Wala asante sana wale nitwa Ndere ya mameni Simple Kingdom Kimbo Simple King Day bwana semaje? Mfalme wa hapa mimi namuita hivyo sio bwana. Hivyo hivyo, lakini pia bila kusahau hapa ndani pia unaweza kutafuta kwenye mitandao ya kijamii Angel TV ukatusearch, lakini pia bila kusahau kwenye account ya Simple K ukamtafuta pia vile vile ngoma mpya ya Ndere ukaipata, sio bwana. Ila hapo chini kuna namba ya MC Chada, wewe ni cheki kwa SMS au za kwa on B on air, wewe niambie unataka nini, kama kimatangazo kinini kishow show na nini tunakirusha, au sio bwana? Hii hapa ni Angel TV, karibu sana Tanzania, tunasema uchao. Niko na Zaki on cameraman.